Unajua nowadays maisha ya siku hizi saizi, maisha ya siku hizi bila pesa, huwezi ishi bila pesa yenyewe kweli. Kila mtu anataka pesa, kila mtu anatafuta pesa. Lakini pesa zenyewe tunazipata aje? Kama kijana uko pale nje, uko pale mtaani, hauna chochote cha kufanya. Huenda huna elimu, huenda elimu moja mbili tatu ilikupiga chenga ama maisha yamekupiga chenga kidogo. Lakini uko na uwezo wa kufanya chochote. Just do it. Ikiwa uko na uwezo wa kufanya comedy, uko na uwezo wa kufanya acting, just do it. Anza tu. Usiseme ati nangoja wakati sahihi ufike. Hakuna wakati sahihi kwa maisha. Wakati sahihi ndio ambao uko nao huu. Uko wakati ambao uko nao ndio wakati sahihi. Kama mimi ndio nimeanza. I am young, talented, but ndio nimeanza. Lakini sasa kama wewe kijana, mbona umekaa tu pale nje? Uko na uwezo wa kufanya kitu moja mbili tatu. Uko na uwezo wa kufanya comedy, uko na uwezo wa kulima, uko na uwezo wa kufanya kitu kingine hapa nje. Mbona ukae unasema ati nangoja wakati sahihi ufike? Hakuna wakati sahihi utafika. Wakati sahihi ni ule uko nao saizi. Huu ndio wakati ambao unafaa uanze, uamke chini useme wacha nifanye kitu hii. Ukiwa unaweza lima, ukiwa unaweza fanya chochote, just do it. Just do it. If you have something you can do it in your life, just do it. Don't say that it's not the right time. This is the right time you can do it. This is the right time. There's so many people wamesoma lakini bado hawana kazi. Hawana kazi. Unapata watu wengi walisomea kitu fulani lakini kenye wanafanya ni tofauti. Bora cha muhimu kinakupatia unga, cha muhimu kinakupatia maisha mazuri, cha muhimu unakaa vizuri, cha muhimu unaishi vizuri, unafaa, unakula. Mwanaume, ng'ang'ana. Mwanaume mwenzangu pale uko pale nje, ng'ang'ana, jitume. Just jitume tu, jitume tu mwanaume mwenzangu. Jitume. Hata kama maisha mambo hayaendi vizuri, lakini don't give up. In your life, don't give up. You don't give up for anything you cannot, don't give up. Because unajua unaweza kaa hivi yenyewe kweli, wakati mwingine maisha inaweza kuwa ngumu, wakati mwingine vitu zinaweza enda wrong, but you cannot, don't give up, don't give up. I can say to don't give up for everything. If you see that something is not going well, but don't give up. Pray, just pray and believe in God. God is planning something to you, and God is planning very beautiful things to come to you. So don't give up to what you're doing. Don't give up. Because if you are listening for the journey of or successful people, mtu anaweza kuambia nyenye nilianza ya chini sana. Na but penye saizi amefika ni penye unaweza sikia unaweza sema nyenyewe kweli maisha ni mzuri sana. So you cannot, you don't give up for anything. If kwa kitu chochote ambacho unakifanya usi give up. Hata kama maisha ni ngumu aje, hata kama maisha inakupeleka aje, lakini usi give up. Never give up in your life. I can say to never give up, never give up. Because this life yenyewe kweli unaweza fika mahali kwa maisha ikakuwa ngumu, ikakulemea, lakini don't give up. Usi give up. Hashtag usi give up. Na kuhakikishia kuna siku Mungu atajibu maombi yako. Kuna siku wale walikuwa wanakucheka watasema kweli umefika mahali. Usi give up. Don't give up for anything you do it in your life. Don't give up. Just like me, I am a comedian and also I am actor. I can act in movies and also I can do it in comedy. So nowadays the journey of my comedy and the journey of my story is not good. It's not good, but I continue to do comedy, and I plan to shoot a movie very soon. I can shoot a movie very soon. I plan to shoot a movie, but in coming soon, I must do shooting a movie. But mambo saizi kwangu haiendi vizuri, bado mambo hayajakuwa sawa, lakini si give up. Pia na wewe penye mahali ulipo usi give up. Kwa maisha yako usi give up kwa chochote ambacho unakiplania kukifanya, usi give up. Ninakuhakikishia kuna siku Mungu atajibu maombi yako. Na kuna siku Mungu huyu wa Eliya ambaye Mungu ambaye kila siku anakuamsha asubuhi, jana na leo amekuamsha. Usi give up. Just do it. Kama unaweza kufanya comedy kama mimi, fanya. Anza saa hizi. Hata kama utakuwa unaomba simu, kama una simu, if you don't have phone, lakini unaweza omba rafiki yako, omba yeye. Na kama uko na kitu chochote ambacho unaweza anza nacho, anza. Hata pale nje kama unaweza tafuta Pesa zako hata kama 10,000, 15,000, unaanza uanze hapo pale ka nini kako kidogo kidogo, uanze pale ka nini kako kidogo kidogo, kama tuseme biashara ya nguo kidogo, ya kuuza njugu kidogo, ya kuuza smokie kidogo. Anza tu, we anza, lakini usi give up. Hata kama ni biashara ya aina gani, hata kama ni kidogo kiasi gani, ni bora utafute kitu ambacho unajua kitakusaidia kesho kwa maisha yako kuliko kutafuta kitu ambacho kitakusaidia. So tafuta kitu ambacho unajua kitakusaidia kwa maisha yako ili kesho ikusaidie wewe kwa maisha yako. Maana kuna mtu ambaye anakutegemea pale nje. Wewe hii kesho hii ni baba, wewe ni baba ya mtu, wewe ni baba ya mtu, wewe ni mama ya mtu. Usijali maisha yanayokupelekaje. Ndio Kenya yetu ya saizi ni Kenya ngumu sana, lakini tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana tukijua, tukiamini kuwa ipo siku Mungu atatusaidia. #NeverGiveUp. This is Mpole TV and this is Manu Mpole on TikTok, Manu Mpole, Mpole TV. Sorry guys, on TikTok, Mpole TV, Facebook, Manu Mpole. Follow my page, Mpole TV. Sorry guys, I shit. Sorry guys, follow my page, Manu Comedian, Mpole Comedian, and YouTube channel, subscribe my YouTube channel at Mpole TV, and Facebook, follow me on Facebook, Manu Mpole. So guys, unaweza ni support pale YouTube channel, TikTok, unaweza ni support. Bado sijafika lakini kuna siku nitafika.